OSTV kwa ajili yako.
Habari mtazamaji wa OSTV, ni wakati mwingine tena na kualika katika OSTV Afya, sehemu pekee ambayo tunakuletea makala mbalimbali za afya, na leo tunaangalia shinikizo kubwa la damu, yani blood pressure. Moyo unapopiga husukuma damu kwenye mishipa ya damu ili isambae mwilini kote. Sasa shinikizo la damu ni ile hali ambako msukumo huu wa damu unazidi kiwango cha kawaida na unaweza kusababisha madhara mwilini. Na madhara haya ya shinikizo kubwa la damu ni pamoja na kupasuka kwa mishipa ya damu kichwani na kusababisha kiharusi. Kiharusi ni moja ya sababu za vifo vya watu wazima. Moyo kupanuka na hatimaye kushindwa kufanya kazi yake ya kusukuma damu, kuharibika kwa mishipa ya damu kwenye figo na hatimaye kushindwa kufanya kazi yake ya kusafisha damu. Mishipa mikubwa ya damu kuharibika kwa sababu ya kuvuja kwa virutubisho vilivyo kwenye damu na kusababisha kiharusi. Ugonjwa wa moyo au miguu kutokupata damu ya kutosha. Nikupitishe kwenye dalili za shinikizo kubwa la damu. Kwanza kabisa, kuumwa kichwa mara kwa mara, kutokuona vizuri, kizunguzungu, moyo kupiga kwa nguvu na haraka haraka, kutokwa na damu puani, maumivu ya kifua na kupumua kwa shida, vile vile uchovu wa mara kwa mara. Ili kugundua kuwa shinikizo kubwa la damu, ni vyema kupima msukumo wa damu kila unapoenda kwenye kituo cha tiba au kupima angalau kila mwaka. Wakati mwingine watu wenye shinikizo kubwa la damu ghafla wanaweza kupata dalili za kiharusi. Ni vyema ukiona dalili hizi usisite kutafuta msaada wa wahudumu wa afya. Mambo au vitu vinavyosababisha shinikizo kubwa la damu ni pamoja na haya hapa. Kwanza kabisa ni matumizi ya chumvi kupita kiasi, hasa ya kuongezea mezani. Lakini utumiaji wa pombe kupita kiasi, utumiaji wa tumbaku na madhara yake, msongo wa mawazo kutokana na vitu kama vile majanga, unyanyasaji wa kijinsia na kadhalika. Umri mkubwa kuanzia miaka 60 na kuendelea, historia ya shinikizo kubwa la damu katika familia, uzito mkubwa kupita kiasi. Kumbuka, unene hauashirii hali nzuri ya maisha bali ni ugonjwa. Shinikizo kubwa la damu linaweza kuzuilika kama mtu atazingatia baadhi ya mambo, ikiwa ni pamoja na haya: kupunguza matumizi ya chumvi. Chumvi isizidi kijiko kidogo cha chai kwa mtu mmoja kwa siku, lakini kuepuka kunywa pombe kuzidi kiasi, kufanya mazoezi ya viungo mara kwa mara na kujishughulisha na kazi mbalimbali, mradi mwili upate mazoezi ya angalau nusu saa kila siku. Epuka uzito mkubwa kupita kiasi na unene. Hapa lazima mtu awe na nidhamu ya ongezeko la mwili wake. Lakini epuka matumizi ya tumbaku, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya. Kula matunda na mboga mboga kila siku. Jitahidi sana kupata vyakula hivi, vitakusaidia kwa kiwango kikubwa. Lakini punguza mazingira ambayo yanaweza kusababisha msongo wa mawazo, na kumbuka kwamba msongo wa mawazo umekuwa miongoni mwa sababu za shinikizo la damu. Na mtazamaji wa OSTV Tanzania, natumai umejifunza kitu. Endelea kufuatilia makala hizi hapa OSTV Tanzania, maana tupo kwa ajili yako. Na kukumbusha, makala hii imeandaliwa na Miss Odada Msonsot, afisa muuguzi.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.